Nilikuwa nikiishi Kariakoo, lakini sasa katika jambo la kijamii, jambo la kujitolea, jambo muhimu kama la usafi, nilikuwa balozi, nimeteuliwa na Mheshimiwa Makalla kwa kuona kwamba nina ushawishi mkubwa sana wa kuweza kuwa convince watu ili waweze kufanya usafi katika maeneo yao husika. Nimeanza na Tabata kwa sababu mimi ni balozi na kwa sababu ni sehemu ambayo ninaishi na kama mnavyojua usafi unaanzia nyumbani. Nilichokifanya ni kuhakikisha kwamba kila mtu ana participate kwa kupitia, bila kuona kwamba analazimishwa, bila kuona kwamba hii ni adhabu ama vipi. Maana unajua asubuhi watu huwa wanalala, wengine wanakutoka kwenye party nini. Asubuhi ni muda ambao mtu anakuwa ni yuko weak. Umeelewa? Kwa sababu kutoka kuamka. Umeelewa? Kwa hivyo nimeona tulifanye kwa utaalamu zaidi, kwa sababu baada ya kufanya usafi tumeweza kuona fursa zingine ambazo tungeweza kuzipresent kwa watu, kupata ideas tofauti tofauti. Sasa hivi kila mtu anahangaika kimaisha kwa kutoka kimaisha kwa sababu ya kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona hiyo. Kwangu mimi nimelichukua hili kwa sababu ya wajasiriamali wadogo wadogo na watu wenye makampuni makubwa vile vile waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kutangaza biashara yao kupitia hii kampeni ya usafi. Nimeona niweke vitu extra ili watu wasione kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa kama amri. Hapana, usafi ni lazima. Usafi ni lazima. Kila mtu anatakiwa afanye usafi katika eneo lake husika. Naanza na mwili wako, sehemu unaolala, nyumbani na mazingira ambayo yanakuzunguka. Sasa kama mimi ni balozi, nimeona nilichukue hili kwa upana zaidi. Tutakuwa na wajasiriamali ambao watatangaza biashara zao, na mkuu wa mkoa pia ametupa hili kwa kutuaminisha kwa watu. Pia yeye nadhani itamjenga kwa kuona kwamba na vijana ambao wana maono ya mbali. Sisi tumeona kama ni fursa. Kwa hivyo tuko na Small Planet. Small Planet nilivyomuelezea ili jambo akalichukua kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu pia na yeye ni mfanyabiashara, anaihudumia jamii. Umeelewa? Ndio maana umeona nimeungana na Small Planet, lakini kuna kampuni zingine zimejitokeza nyingi tu, mtaziona hapo kesho zitakapoweka mabango yao. Ila huu sio mwanzo. I mean, huu sio mwisho. Huu ni mwanzo wa kuwaaminisha watu kwamba next time tutaendelea kufanya hili jambo, na msione kwamba tumefanya tu Tabata, tuko very flexible kushift sehemu tofauti tofauti. Pengine kesho mtatuona katika viwanja vya Biafra baada ya miezi fulani, pengine mtatuona labda tuko Mbagala. Yote ni jiji la Mheshimiwa Amos Makalla kwa kuhamasisha watu waweze kufanya usafi. Tutakuwa na burudani nyingi sana hapa kesho. Watu wataangalia mpira hapa hapa wa Simba na Yanga. Kwa hivyo wale wapinzani wawezi kujulikana na nini, wavae jezi zao Simba na Yanga. Pia vile vile kuna Liverpool usiku na Real Madrid. Kwa hiyo tutakuwepo hapa hapa Tabata, ni kesho hamna kuondoka, kwa sababu Small Planet atakuwepo hapa hapa vile vile kukuhudumia. Utapata chakula, utapata kila kitu, vinywaji na nini, maji yapo, mziki ndo kama unavyoona jukwaa linafungwa, mpira, burudani zitakuwepo hapa. Mheshimiwa Makalla anacheza mpira na mimi nacheza mpira. Kwa hiyo tumeona tumekutanisha watu wana michezo ambao tunashabihiana katika hii shughuli. Kwa hiyo na mpira pia kesho tutakuwepo, kutakuwa na bonanza hapa. Tutacheza cheza mechi hapa. Yani kesho ni holiday, sio siku ya usafi tu, lakini ni siku kuu. Mimi kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitikia wito, japokuwa ni muhimu sana mpate content, ila tunawaheshimu, ndio maana tumeona tuwaite, kwa sababu bila hivyo watu hawawezi kupata taarifa. Nashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini vile vile ningependa kuwashukuru wadhamini wetu waliojitokeza. Nimewapost katika ile post ambayo nilipost.
Wote wameona umuhimu sana wa usafi, ndio maana umeona watajumuika na sisi kesho. Kuna kampuni za ulinzi, kuna K4 Security, wako wengi watu wa ulinzi wanatangaza biashara zao kwa kupitia hii. Kwa hiyo ndio maana nimeona fursa ili makampuni mengine yaweze kuingia ndani na kutangaza biashara zao. Sio tu wanatusupport kutokana na usafi ni jambo la muhimu, lakini ni fursa ya kutangaza biashara zao kupitia hii kampeni ya usafi. Hili jambo ni endelevu, halijaishia hapa. Naomba muambie watu kwamba kila baada ya miezi miwili tutashifti sehemu nyingine, kwa sababu kama tunasafisha leo jiji, obviously in a week litakuwa tayari lishafanyaje, lishachafuka. Mimi na encourage watu tuwe mabalozi kama wao wenyewe, wao tu wawe mabalozi wa mwingine. Kuwa balozi wa sehemu yako, kuwa balozi wa mtu mwingine. Ukimwona mtu anachafua jiji, mwambie sio vizuri na ni jambo la aibu kuonekana kwamba ni sehemu yako chafu. Kwa hivyo unapokuta uchafu utauchukua na kuhifadhi. Makampuni mengi ambayo tumefanya nao kazi katika hii kampeni wametuzawadia vifaa vya usafi. Kwa hivyo tutaviweka Tabata nzima. Tumepata vingi sana, tunawashukuru sana. Tumepata vifaa vingi sana ambavyo tutavitoa kesho siku ya event. Na kila mtu anakaribishwa, sio tu wakazi wa Tabata, lakini wakazi wa maeneo mbalimbali wanakaribishwa Tabata kwa sababu Tabata iko ndani ya Dar es Salaam. Umeelewa? Na vile vile Tabata sasa hivi ndio inaonekana ni sehemu ya kula bata. Kiukweli nafurahishwa sana. Tuko na wadau hapa. Kama kuna mawili matatu mtagusia afu mtanirudishia mimi mwenyewe kiongozi, lakini kiukweli mimi hili jambo nimelichukua kwa maono makubwa sana, ndio maana umeona watu walioguswa na hili jambo kama Small Planet wamenishika mkono, wakasema lazima hali lifanyike na hii Tabata ni yetu. Umeelewa? Kuna Tabata hoteli pia, wao pia wametoa vifaa. Wametoa vifaa ambavyo vitawezesha watu kufanya usafi kesho. Lakini vile vile burudani ipo kesho. Burudani ipo kesho. Burudani ya mpira, burudani ya mziki, vinywaji, chakula. Na basi watu watamingo, watafuata kujuana na vile vile watatangaza biashara zao. Kutakuwa ni fun day kesho.